Kwa jina ninaitwa Padre Simon Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma. Ni mhamasishaji, mwandishi wa vitabu na mtafiti wa lugha mbalimbali, na mpenda kufundisha kwa jamii nzima. Ninakutakia maandalizi mema ya Noeli na mwaka mpya wenye neema wa mwaka 2023 yenye baraka tele. Mungu akubariki sana katika maisha yako na uipende chaneli yangu hii. Pia ni mmiliki wa chaneli hii ya Libe TZ. Kwa kipindi kirefu nimekuwa nikifundisha mafundisho mengi juu ya lugha mbalimbali kama lugha ya Kiarabu. Nimefanya utafiti kwa muda mrefu, lakini nimefanya utafiti juu ya lugha ya Kiswahili na naendelea, lakini pia nafanya utafiti na najifunza lugha pia ya Kifaransa na Kijerumani kwa wakati huo huo. Lakini pia ninapenda sana kuelimisha watu kwa njia ya mitandao, kwa njia ya mitandao hii ya kijamii. Nina mpango madhubuti wa kuanzisha kipindi cha Biblia, Jifunze Biblia. Kama padre, mwalimu na nawiwa kuandaa vipindi vingi vya maandiko matakatifu. Na hapa tutakuwa tumewaenzi wazee wetu akina Padre Christian Mhagama. Wao ni wabobezi katika kanisa la Mungu, unamuona. Lakini pia nitakuwa naendelea kuenzi kazi za wanateolojia wa Kitanzania ili kazi zao tuzitunze katika kujikumbusha. Lakini pia tutatumia kazi nyingi pia za mwamba Padre Titus Amigu, ili tuweze kufikisha ujumbe kwa watu mbalimbali. Nikutakie maandalizi mema ya Noeli na mwaka mpya wenye baraka 2023. Na kama hujaingia katika familia yetu, jitahidi kusubscribe channel hii, ushare, ucomment ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata vipindi vyetu. Na pia katika channel hii utapata mambo kedekede, masomo, tafakari, mahubiri juu ya Dominika. Kila Dominika ninarusha vipindi vya, ninarusha masomo na tafakuri fupi fupi ili uweze kujichotea baraka na neema tele. Kwa kabla ya Jumapili hujawahi kwenda kanisani, tafuta channel hii utapata masomo hayo. Kuanzia Ijumaa, Jumamosi yanakuwa yako hewani. Mungu akubariki sana. Lakini pia katika kipindi hiki au kipindi cha wiki 2 zijazo, nitakuwa na vipindi vya mazingira, kutembelea sehemu mbalimbali za kumbukumbu za kihistoria nchini Misri. Kwa hiyo tutatembelea sehemu mbalimbali, pyramids, hizi pyramids, makaburi ya mafarao. Tutatembelea makanisa ya zamani sana yaliyojengwa karne za kwanza huku Misri. Lakini tutatembelea hata na misikiti mikubwa kama misikiti ya Al-Azhar, misikiti mingi tu ambayo ni maarufu na makanisa ya kale. Azhar, hiyo huo msikiti unaitwa Azhar mkubwa ambao unasadikika ulijengwa na wafuasi wanaitwa Fatimayun, yani Fatimids, yani wale Waislamu wanaofuata mafundisho ya Mtume Muhammad, na zaidi ya yote wanaofuata mtu tuseme wanamuita Ali Ambaye baadaye alimuoa Fatima binti wa Mtume. Kwa hiyo tutatembelea misikiti mingi, makanisa ya kale na vivutio mbalimbali. Lakini ni hamu ya moyo wetu pia kufika sehemu ambapo Mama Bikira Maria, yaani Yesu, Maria na Yosefu, familia takatifu, walipotoka Misri wakaenda kutembea. Yaani wakatoka walivyotoka Israeli kuja Misri. Kwa hiyo tunapaswa kwenda kupatembelea pale na kisima walichokitumia kwa wakati huo. Tunawaza kufanya vitu vingi, kutembelea bahari ya Sham, basi wala hata na kuona mlima mtakatifu, mlima Sinai, ambapo tunaamini na tunasoma ambapo amri 10 za Mungu Musa alizipokea mlima huo Sinai. Kwa hiyo ni vitu vingi tunawaza kuvifanya wakati huu tukiandaa Noeli. Nikutakie kila jema, Mungu kubariki sana. Asante.